Naam Tanzania, naam Morogoro, asubuhi kabisa hii hapa ni Twaha Kiduku dhidi ya Alex Kabangu. Alex Kabangu ambaye raia wa Kongo, makazi yake nchini South Africa, yuko hapa hapa Morogoro kuhakikisha kwamba anakuja kutafuta mkanda wa UBO Ambakati ambao mkanda huo hauna mwenyewe, lakini sisi timu ya J&R Mtita tukasema hapana, lazima tuwepo katika pambano hilo na tuandike historia ya kuwepo hapa hapa Morogoro. Ukitazama ambapo nimesimama hapa ni Msamvu, huku ni Dar es Salaam, lakini huku ni Iringa, unaelekea Iringa na huku Idodomia, Dodoma. Tunakwenda kuzungumza na wadau ambao wao wanamkubali na wanamzungumziaje Twaha Kiduku kuelekea katika pambano la leo la UBO, na mkanda huo unakwenda kwa nani?
Pambano litakuwa zuri na Twaha sisi tunamkubali. Twaha ni mtu wetu, tunamfahamu. Jamaa lazima akae.
Jamaa lazima akae.
Lazima akae, amalize raundi yule.
Ama raundi kama ya ngapi?
Yaani yule ya tano, ya sita, nani atoboi?
Nani atoboi?
Atoboi. Twaha sisi tunamfahamu. Show show, bendera chuma, mlingoti chuma.
Historia, ana historia nzuri hapa Morogoro Twaha, na huyo kwa kweli lazima atakaa, tuna imani matokeo yatakuwa mazuri tu kwake.
Pambano gani ambayo wewe ushawahi kuhudhuria na ukaona Twaha akimtwanga mtu hapo?
Lile la Dullah Mbabe lile Dar es Salaam avomkalisha.
Dula Mbabe. Dar es Salaam ulikuwepo kumbe?
Ni kuwepo lile.
Ulienda kama shabiki
Kama shabiki wake kumpa support.
wa Twaha Kiduku.
Tunajua Morogoro kwanza.
Ulijisikiaje siku ile wakati mnampiga yule Dullah Mbabe mwana Dar es Salaam?
Bwana nijisikia vizuri sana kwa kweli siku ile, siongei kwa kweli. Nisikia burudani, nipata burudani tosha.
Ndio. Tumalizie na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Mapema sana kumekucha.
Kama kawaida shosho.
Show mlingoti.
Mlingoti chuma.
Bendera.
Bendera chuma.
Umejiandaje kwenda kumshuhudia Twaha Kiduku baadaye hiyo?
Najiandaa vizuri tu na tuna uhakika atashinda kwa sababu tunamkubali yani. Ngumi jiwe yani. Ngumi jiwe yani.
Ngumi jiwe.
Ngumi yake kweli.
Alex Kabangu, lakini Alex Kabangu amejipanga kweli kweli, unajua.
Atakaa tu, hana shida, atakaa tu.
Hakuna namna.
Hamna namna, atakaa tu.
Morogoro hii kuna wana ambao wanamkubali Twaha Kiduku na naamini wamba wako hapa. Mimi siamini kwamba mshikaji kama bwana mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bwana show mlingoti.
Show kali. Chuma, bendera chuma.
Unamwambiaje Alex Kabangu?
Ah, leo atakufa. Anakufa kabisa.
Umejipangaje kwenda kumtazama Twaha?
Yaani tuko pamoja hapa tunaenda kumshangilia mwana wetu.
Jina lake lingine ambao unamfahamu Twaha Kiduku ni lipi?
Ah, yule bwana unajua bendera chuma, mlingoti chuma, ndio jina linajulikana hiyo.
Hiyo hiyo.
Yaani hiyo hiyo mwanangu. Kabisa.
Unaambiaje wana ambao bado hawana mpango kwenda kumshuhudia huyu mwamba?
Ah, naambia kama walipokuwa mbali waje tu mapema kabisa.
Mapema.
Ah, mapema kabisa. Maana Mnyamwezi anakufa mapema ni kabisa. Na utozi wake aliokuja nao jana anakufa mapema, atarudi na utozi wake huko nyumbani.
Jana alisemaje? Neno gani alisema ule?
Anasema anamkalisha.
Anamkalisha Twaha.
Sasa tumecheka sana.
Nyinyi mkacheka.
Yaani hajui mtu Morogoro ikoje vipi.
Bwana ni aje mzee?
Shosho.
Show mlingoti.
Shosho mlangoni chuma, bendera chuma.
Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku pamoja anapiga na ua. Anapiga na ua.
Nyumbani hapa Morogoro.
Nyumbani pointi zote zinabaki hapa hapa Morogoro.
Unamwambiaje Alex Kabangu?
Yule namkalisha KO, namkalisha chembe kidevu, namkalisha.
KO.
Yaani moja namkalisha.
Wewe.
Anakufa mapema. Siko pamoja.
Kafa nani ashindwe?
Anakufa kafa Dullah Mbabe, tumemkalisha dadu, tumechukua town. Sembuse huyu Mkongo. Anakalishwa hapa nyumbani.
Piga show.
Njoo show anaua. Anaua.
Bwana njoo bwana, inakuaje mzee?
Fresh man.
Bwana leo tunashuka leo dimbani hapo dhidi ya Alex Kabangu.
Ushindi lazima.
Bendera chuma.
Mlingoti chuma.
Unamwambiaje Alex Kabangu?
Ah, ajipange.
Kakanyaga.
Kakanyaga.
Unatoa nani wewe?
Peter Charles.
Bwana, hao ni baadhi ya wadau ambao leo tunakwenda kutazama kushuhudia pambano la UNBO ambalo mkanda huu hauna mwenyewe. Wanasema ambakati. Bwana, ambakati unaifahamu?
Ah, Mbakati sifahamu vizuri.
Hauifahamu vizuri?
Ya.
Bwana, unasikia brother wewe anakuambia haifahamu vizuri. Unabidi ukaribie baadaye ili ujue ambakati ni nini.
Ah, mapema mapema.
Ushakata tiketi wewe?
Mapema muda tu.
Unayo hapo?
Imesahau nyumbani, imesahau nyumbani.
Bwana, tukutane hapo tushuhudie pambano hilo. Pamoja sana.